Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Uhali gani mpendwa mtazamaji wangu wa King Po TV? Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mahusiano au mada zetu za mahusiano ambazo huwa zinaruka hapa hapa King Po TV. Na mada zinazoruka hapa ni kukumbusha kwamba ni za uhakika, yani ni zenye ujazo. Maana nikizungumzia mambo ya mahusiano basi ni mambo ya mahusiano kweli kweli kweli. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna vitu ambavyo unakuwa unajifunza na kuna mambo ambayo unakuwa unapata. Basi kama hujawahi kufahamu vitu vingi vya mahusiano, basi ukiwa nasi hapa hapa King Po TV utapata kujua vitu vingi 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 na vyenye uheredi mkubwa. Basi nikukaribishe uungane na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hichi ambacho utakuwa na mimi. Basi nikukumbushe kubonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakujia. Utapata mada zetu mbalimbali na nyingi na zenye ujazo usiopimika. Basi leo kwa kuanza bila kuchelewesha muda, leo nimewaletea mada ambayo inasema ni jinsi gani, yani jinsi gani unaweza kuongea kwa hisia. Na maanisha hapa, simaanishi kwamba unapoongea kwa hisia basi unapoongea labda na mdogo wako, labda unapoongea labda na ndugu yako yoyote. Maana unapoongea na ndugu yako yoyote huwezi kuongea kwa hisia. Ila namaanisha hapa kuongea kwa hisia ni the way vile unavyoongea na mpenzi wako. Kwa hiyo kunakuwa na hisia fulani hivi ambazo zinatakiwa ziwepo pale. Na ujue ukiwa katika mahusiano, ukiwa na mwenza wako, ni muhimu sana uwe unaongea naye kwa hisia, kwa sababu usipoongea naye kwa hisia, yani ukiongea na mpenzi wako kama unaongea na jirani yako, basi unaweza hata ukavunja mapenzi yenyewe, kwa sababu pale kunakuwa na utofauti, kwa sababu huyo unaongea naye ni mpenzi wako, na ujue kwamba hapa unaongea na mpenzi wako au hapa unaongea na rafiki yako. Kwa hiyo kuongea na rafiki yako kunakuwa na zile sauti fulani za juu juu, na kuongea na mpenzi wako kunakuwa na hisia fulani hivi ambazo unazitumia. Kwanza kuna sauti fulani ambayo unaweza kuitumia. Sasa twende tukajue ni njia zipi ambazo unaweza kuzitumia wakati unaongea na mwenza wako. Basi bila kupoteza muda nikupatie njia namba 1 ambayo utaweza kugundua, ambayo utaweza kuiweka sawa wakati pale unapoongea na mpenzi wako. Namba 1 tunasema kuzingatia muda. Kuzingatia muda kivipi? Tunaposema kuzingatia muda, unapoongea na mpenzi wako, yani inabidi mambo yako yote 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 uwe umeweka pale, akili, mambo fulani, yani mambo yako yote yaweke pale kwa mpenzi wako. Ujue hapo unaongea na mpenzi wako. Kutenga muda inamaanisha kwamba unaweza ukawa unaongea na mpenzi wako, yani uko na mpenzi wako, lakini kuna vitu fulani unaviwaza, labda nyumbani, labda sijui umesahau vitu gani. Kwa hiyo ni vizuri sana kutenga muda, ujue huu muda ni muda wa kwenda kwa mpenzi wangu, na ni muda yani wa kwenda kwa mpenzi wangu. Kwa hiyo vitu vyote unavitenga, hisia zako zote unazielekeza pale kwa mpenzi wako. Sasa sio muda wenyewe utengi, unafika kwa mpenzi wako mambo mengi unaweza kufanya, yani kuna kuwa ni na uharibifu fulani hivi unaotokea. Kwa hiyo njia namba 1 tunasema ni kutenga au kuzingatia muda maalum wa wewe kuwa na mpenzi wako. Sasa tukienda kuangalia njia namba 2 ni unapoongea na mpenzi wako inabidi utumie mihemko. Mihemko kivipi? Pale unapoongea na mpenzi wako si sawa unapoongea na rafiki yako. I mean, unapoongea na rafiki yako huwezi kuonyesha zile hisia zozote, yani kama unamhitaji, kama unampenda, kwa sababu yule ni rafiki yako. Ila unapojua kabisa hapa unaongea na mpenzi wako, basi kuna mihemko fulani hivi ambayo inabidi uitumie kimwili, yani kuna kuwa na mihemko, yani tuseme unakuwa yani mwili unakuwa ni umejiachia. Kwa hiyo yani kwa lolote lile ambalo litaweza kutokea. Kwa hiyo mihemko ni vizuri zaidi kutumia. Sasa unaongea na mpenzi wako, uzao unaongea sio na yani jirani yako sio jirani wa wapi, yani upo upo tu nini. Yani kama unashindwa kutumia mihemko basi ujitahidi, ujitahidi, ujitahidi uweze kuonyesha mihemko, na utaona mapenzi yanazidi kuwa mazuri kati ya wewe na mpenzi wako. Tukienda kuangalia kipengele cha tatu ni kurelax. Kama kuna watu hawajui kurelax maana yake basi yani kurelax yani unajiachia, unakuwa uko free, yani upo huru. Yeah. Kwa hata mpenzi wako anapotaka kukufanyia kitu fulani, yani unakuwa upo huru, mwili wako unajiachia, yani unakuwa unauachia mwili wako kwa lolote. Kwa hiyo sasa sio mpenzi wako anataka kukushika huko, yani unakuwa huru, yani unakuwa mwili wako ni hujajiachia. Kwa hiyo kunakuwa ni na mambo fulani hivi ambayo anakuwa anajitokeza pale ambapo mpenzi wako anahitaji kuwa na wewe, basi yani huonyeshi hisia zozote. Kwa hiyo ni vizuri sana unapokuwa na mpenzi wako utulie, urelax, yani ujiachie, kwa sababu uko na mpenzi wako, na utaona yani utakapotumia njia hizi ambazo nakuelekeza, mapenzi yenu yatadumu sana, yatadumu sana, yatadumu sana. Kwa hiyo jitahidi, hata kama hujui, ni vizuri kujitahidi. Tukiangalia kipengele cha nne, jua unachokizungumza. Namaanisha nini? Unapoongea na mpenzi wako, jua unazungumza naye kitu gani. Sawa? Upo na mpenzi wako lakini unazungumza habari za mama nani, sijui mwanae sio anataka kwenda shule. Haya yote ya nini? Unajua unapokuwa na mpenzi wako kuna mada ambazo zinabidi zitumike. Yaani kuna mambo fulani ambayo unatakiwa ni hata ukizungumza, hata yani unaonyesha hisia fulani hivi ukiwa unazungumza na mpenzi wako. Sasa unazungumza na mpenzi wako, yani unachanganya mada. Mara sijui mama nani, sijui maji kisimani nini. Ndio maana yani unatakiwa sana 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 sana. Yaani vitu vyote ambavyo nakutajia kuzingatia muda ni muhimu sana. Sawa? Kwa unapozungumza na mpenzi wako, ghafla unaleta mada ya sijui kuna gari bovu linakuja kupita, sijui linakuja kunini. Kwa hiyo yani hayo mambo ya magari mabovu, sijui ya mama nani, sijui nini, yana muda wake, na muda wa kukaa na mpenzi wako naye yana muda wako. Kwa hiyo vitu vyote ninavyokuelekeza hapa, cha muhimu ni kuzingatia muda, ujue hichi kinahitaji kitu gani na hichi kinahitaji kitu gani. Kwa hiyo utaona mapenzi yanazidi kuwa moto moto endapo tu utapata kushikilia hizi njia ambazo ninakupatia hapa. Tukiangalia njia namba 5 ni kuzingatia mada nzuri. Ninaposema kuzingatia mada nzuri namaanisha nini? Ndio hapa sasa uko na mpenzi wako lakini mnapiga stori za watu waliokufa, sijui mizimu ya babu. Jamani, pale mpo kihisia, hapo uko na mpenzi wako. Kwa hiyo mada mnazokuwa mnaziongea yani ziwe tofauti sana, baby baby ziwe nyingi, unajua zile sweetheart ziwe nyingi nyingi sana. Yani jitahidi sana unapokuwa na mpenzi wako umuite yani majina mazuri, ha? Kama baby, ha? Honey. Na kama watu hawajui nini maana ya honey, basi maana yake ni asali. Jamani, tunajua asali ilivyokuwa tamu, basi mtu akikwambia honey wangu, basi ujue wewe ni asali yake, kwa sababu jinsi ulivyokuwa mtamu. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuzingatia. Majina mazuri jamani hapa yatumike kwenye kuzingatia mada nzuri. So unaongea na mpenzi wako basi unamuita mama, mama, si mama chanja, si mama nani jamani. Mwite mpenzi, mwite sweetheart, mwite my husband. Yaani unaita majina yale ya kufanya hata yani mpenzi wako hata kama alikuwa hana sana, ila yani ukiita tu jina zuri jamani, hata uongeaji pia nao uwe mzuri jamani. Sawa. So unaongea na mpenzi wako utadhani unaongea na mshikaji wako kijiweni. Oh, sio nini jamani? Hapana, uko na mpenzi wako pale kwako kunabidi kuna mambo fulani yanahitajika yawe sawa. Kwa hiyo kwa leo mimi hayo nimeamua niwaletee hayo. Jinsi ya kuongea kwa hisia. Nimekwambia ya kwanza ni kuzingatia muda, ya pili kutumia mihemko, ya tatu kurelax, kujiachia, ya nne kujua unachokizungumza kitu gani. So unaongea tu ujue, yani unalopoka lopoka tu wakati kuna mpenzi wako uko. Na cha mwisho nikasema kuzingatia mada nzuri. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nimewaletea leo. Na ila kuna madini mengi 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 sana ambayo naendelea kuwatafutia niwapatie watazamaji wangu.
Maana vitu vya sasa hivi nitakavyowaletea viko moto moto. Kwa msikose, muungane na mimi tena kipindi kijacho. Na pia niwashukuru sana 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 sana, hasa wewe unanitazama kwa kutenga muda wako. Najua umeacha shughuli zako nyingi sana, ila umekaa unanifuatilia. Na kushukuru, ninasema asante. Tuungane tena katika kipindi kingine, ila nikukumbushe kwamba kusubscribe channel yetu, kubonyeza alama ya kengele ambayo itakujia. Niwashukuru sana kwa leo, sina la ziada. Tukutane tena siku nyingine. Asanteni kwa kuwa na mimi tena. Shukrani.